Na kwenye makala ya Akili Mali kwa siku ya leo tunaangazia uvumbuzi wa wanafunzi watatu wa chuo kimoja kikuu nchini waliobuni kifaa maalum kinachoweza kufuatilia namna wanafunzi wanavyohudhuria masomo. Huyu hapa Gatete Njoroge ametuandalia makala hayo.
Chuo cha Mount Kenya. Wanafunzi wanafika hapa tayari kwa masomo ya siku. Kwenye lango, wanafunzi waliolipa karo na waliojisajili kwa masomo fulani ndio tu wanaoruhusiwa kupitia njia ya elektroniki. Hii ni kuwezesha kupata idadi ya wanafunzi wanaofika kila siku chuoni. Ndani tunapata vifaa hivi. Kifaa hiki chenye uwezo wa kuhifadhi stakabadhi 800,000 kilibuniwa na wafanyikazi wa chuo hiki miaka 3 iliyopita walipokuwa wakitafuta mbinu ya kuhifadhi stakabadhi za idadi kubwa ya wanafunzi na kuimarishwa na kampuni moja Uchina.
This gadget has a capability of storing about 50,000 templates. That is individual fingerprints, 50,000.
Kuweza kujua namna wanafunzi wanahudhuria masomo. Kwanza mhadhiri hupewa kifaa kimoja. Anapopata yeye hutafuta jina lake na somo analoenda kusomesha au mtihani ambao anajiandaa kuwapa wanafunzi, kisha anaelekea darasani. Wakati huu wanafunzi wakiwa tayari kufanya mtihani, mhadhiri anahakikisha kuwa wote waliofika ni wanafunzi na wamesajiliwa kufanya mtihani. Kila anayeweka kidole chake stakabadhi zake zinakubaliwa na kuruhusiwa kuendelea na mtihani. Wanaokosa asilimia 75 ya kuhudhuria darasa kama inavyoashiriwa na kifaa hiki watakosa kusajiliwa kufanya mtihani. Ni kifaa ambacho kimewezesha chuo hicho iliyo na idadi ya wanafunzi 15,000 kutathmini namna wanafunzi wanavyoendelea na masomo na kuhakikisha tetesi za wanafunzi kukosa alama kila wakati zimekwisha.
We are able to trace from registration, class attendance, practical attendance, coursework attendance, now examination. Surely the issue of missing mark has reduced, especially now for the last, we have used it for the last 8 months.
The lecturer cannot afford to miss a class because they start monitoring, and also the students, this regular class attendance.
We keep records for students, even those who have cleared, we keep the records forever. We don't destroy them. So the same data, attendance data, will remain there forever.
Kwao uvumbuzi huu ni wa kupigiwa upatu na kuigwa na vyuo vingine kama njia ya kuboresha masomo katika vyuo vyote humu nchini. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.